Karibu Tabora, karibu Toronto.
Kwa hiyo kuna mwingine unaweza kukuta kwamba hana hata mchango kwenye familia, lakini tayari kwamba anaenda kujihusisha na kujichanganya kwenye makundi ya kiuhalifu.
Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Modest Mangi, mwanaume mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Usule, aligundulika akiwa ameuawa kisha kufukiwa kwenye shimo katika kitongoji cha Utusini, kijiji na kata ya Misha, wilaya na mkoa wa Tabora. Haya yamebainishwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora ACP Richard Abwao. Amesema katika operesheni zinazoendelea za kuwasaka na kuwakamata wahalifu na uhalifu, waligundua mwili huo wa marehemu Modest Mangi ukiwa umefukiwa kwenye shimo bila utaratibu. Je, chanzo ni nini? Kamanda Abwao anaeleza.
Chanzo cha tukio hili ni wivu wa kimapenzi, na mbinu ambayo aliitumia ni kumpiga na kitu kizito kichwani na kisha kumfukia. Huyu alikuwa ni dereva wa bajaji na utingo wake aliyekuwa anamsaidia kazi hizi alikuwa akimtuhumu kwamba walikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mke wake, na taarifa za kiuchunguzi zinaonyesha kwamba alishawahi kumuonya mara kadhaa, na baada ya kumuonya akafikia hatua ya kuchukua sheria mkononi kwa kwenda kumuua dereva wake wa hii bajaji na kufukia mwili huo. Lakini hata hivyo mwili huo wa marehemu ulipatikana na umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora kwa ajili ya uchunguzi. Pia mtuhumiwa amekamatwa na atafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kuwa umekamilika.
Pia Kamanda Abwao anathibitisha kuhukumiwa kwa watu watatu kifungo cha miaka 30 kila mmoja kwa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha.
Hii ni tukio la Machi 3 mwaka huu ambapo katika mahakama ya wilaya ya manispaa na mkoa wa Tabora imewahukumu watu watatu kila mmoja kifungo cha miaka 30 kwenda jela kwa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Washtakiwa hao ni Osedi Bakari mwenye umri wa miaka 25 mkazi wa Mwinyi mkoa wa Tabora, Swedi Nasibu mwenye umri wa miaka 24 mkazi wa Mwinyi mkoa wa Tabora, pamoja na Ramadhani Musa mwenye umri wa miaka 26 mkazi wa Mwinyi pia.
Aidha, katika tukio jingine, Kamanda Abwao anasema katika operesheni inayoendelea wamefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 21 wanaojihusisha na wizi wa vifaa na miundombinu ya idara ya maji TUWASA pamoja na vitanda vya chuma vya friji za kuhifadhia maiti.
Vifaa ambavyo vimefanikiwa kukamatwa na viliibiwa ni nondo jumla ya 353, konekta 2, koki za maji 43, gate valve 11, stendi za mita za maji 2, vipande vya bomba 21, valve hendo 1, vipande vya bomba za barabarani 12, binding wire 1, bomba 33, mzani mdogo mmoja, bati 3, wire mesh 11 pamoja na vitanda vya chuma vya friji za mochwari vilipatikana viwili.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.